Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo bwana na mamake Osam. Nakumbuka kuna muda fulani niliongea na mamake Osam akiwa na mwanae. Tulikuwa nafurahi kweli, lakini kuna mazingira nimeenda kumkuta Osam. Sijajua nini kinaendelea, labda niongee kidogo. Mama, inakuwaje?
Safi vipi?
Uko poa?
Tuko poa.
Mwanao saizi naona unampikia mapochopocho kibao. Yuko wapi saizi?
Katoka hapa sijajua yuko wapi mpaka saa hizi.
Nini kinaendelea kwa sasa hivi sasa? Yule mwanamke umemponyesha au inakuwaje?
Nimemponesha wapi Osam tu mtundu kaenda ndani, mimi kuna sehemu nimeweka mazingira yangu. Unaona si kapata machale gani yule mtoto mpaka kugundua hivi vitu mama kaviweka. Yaani kamaanisha kama ule mzigo wa mama Khadija si ndo. Yaani hata sielewi mtoto yule.
Wewe ukafanya nini?
Nimeweka vitu vyangu kaenda kapunguza vile vitu vyangu upepo bwana. So mama Khadija tumbo limetoka.
Wewe. Kwa sasa sitakurudia wewe?
Hawezi kunirudia mimi. Ile yeye kapunguza. Kwa hiyo nikiona mama Khadija bado ananisumbua, bado haelewi na Osam mimi naenda na pampu na pampu, tumbo linaendelea kama kawaida. Ila sasa pale mazingira aliyoyaweka pale lazima nitayatoa. Sababu Osam kasha
Amesema yeye amekuta imeandikwa picha, limeandikwa jina la Mama Khadija kwa sababu nimekutana naye yeye kwa Mama Khadija.
leo huyo.
Leo hii baada ya wewe pale tulipokutana na wewe nikamkuta tena kwa Mama.
Jamani kumpikia mtoto yule supu yote ya kuku. Mama mimi siendi tena kwa mama Khadija, amekuwa hayo umemkuta kwa mama Khadija.
Yupo kwa Mama Khadija na Mama Khadija amepona.
Jamani kweli kunguru afugiki. Kwa mama Khadija kama kapona ndio, kwa sababu ya mazingira yangu, maka mimi nikoenda sehemu huko ule kama mpira ambao ulokaa sehemu. Nimeambia ni mpira utulize sehemu.
Ndio.
Umeona? Ukishaujaza pampu kijaa vile ndio ule anahangaika. Na baada ya kuja kuniomba mimi msamaha, mimi nikaenda nikapunguza ule upepo.
Ndio, kumbe ulishawahi kupunguza mwenyewe.
Ehe. Na ndio maana maumivu akawa yamepungua. Umekuwa sasa ule mpira akawa umejaa kiasi chake.
Kawaida.
Alafu na ule moto, maanake huo mpira kuna pembeni kuna mani mikaa nikazima.
Ya moto. Okay.
Ehe. Yale yani ilimradi lisizidi sana kwamba afu lisiwake moto.
Okay.
Sasa ndio hivyo sasa Osam naona kavifumania, kaingia ndani kwangu, kaenda kaifumania ile sehemu, kaenda nimekuta mpira kabisa umenywea kabisa.
We.
Na ndio nilivyosikia mama Khadija tumbo anatamba huko.
Sasa msi anaweza akaja kaharibu kabisa, ikiwezekana kaiba na kuiba tena.
Ndio sasa mimi yani hapa ninavyokuambia nishaficha tayari. Pale nilipoweka pale nimetoa. Kwa ajili ya yeye, najua yeye kwa sababu bado mimi anafanya kunidanganya. Nimekaa hapa mwanangu kila anachotaka nampa. Mama mimi natamani pilau nampikia mwanangu. Mama natamani supu nampikia. Leo nimetoka kumpikia asubuhi supu, tunaongea. Nadhani ulituona.
Ndio, na mkaninyima.
Ehe.
Mkaninyima supu. Nikawaangalia tu.
Wewe naye hizo mloo.
Haya sawa. Umeona sasa kilichotokea kwa mwanao?
Yaani mtoto yule hata simuelewi ana matatizo gani.
Hapa anapoondoka amesema naenda wapi?
Kaniambia mama mimi naenda maskani, sasa mtu huwezi ukamkataza, nitamfuga ndani mpaka saa ngapi? Na yule mtoto wa kiume, ona, lazima saa nyingine umpe uhuru, japo ndio inatakiwa, inabidi nimbane sasa. Nisimwachie uhuru kama mara kwanza. Unajua mara kwanza ndio nimeharibu mwenyewe. Ehe, kumpa nafasi sana yule mtoto. Ona. Sasa saa nyingine saa temua namwambia hamna kutoka, tulia. Sasa saa nyingine naye anachoka, anaangalia movie we mpaka anachoka. Basi nenda. Sasa mwenzangu kila ninavyomwambia nenda, basi ndio kwanza naenda kwa mama Khadija. Anu mama Khadija mimi hata sijui namfanyeje, si nimfanyeje mwanamke. Yaani ananisumbua, ananisumbua vibaya mno. Anashapa. Sasa mimi sasa hivi nitachokifanya, tumbo lile nitaenda nitajaza pampu zangu, litarudi na wala maumivu, nitamwashia moto ule asubuhi mpaka jioni.
We.
Asikie yale maumivu, moto si uzimi mimi. Kia Mungu na mtume nakwambia.
Kwa nini sasa uzima?
Asikii sasa. Ananiomba msamaha, nisamee, naenda namtolea maumivu haya, na mwanangu kajificha, kapunguza ule mpira, kautoa upepo kabisa. Umeona?
Na viduku mmecheza.
Hey, na kila mwanangu na ya mama, mimi nataka mama Khadija nicheze viduku. Na viduku namchezea, lakini bado na mama Khadija, yani hata simuelewi mama Khadija huyu ana nini? Huyu mama Khadija anokalisha nafsi za watu, hana matatizo gani? Sijamuelewa bado.
Ila Mama na wewe kumbe unaweza mama Osam wewe. Nimeona pale una hebu kwanza tuonyeshe yale ulikuwa unafanya, yeye ilikuwa ni nini?
Yote sikumlizisha mtoto.
Hebu na mimi nilizishe kidogo. Style unajua nilipenda.
Sasa wewe naye mwanangu.
Na mimi kuanzia leo mwanangu.
Utazoea bea bishe wewe. Wewe unachotaka nikuulizie nini?
Zile shake shake zile.
Wewe viduku vijui? Si hivi tu.
Yeah.
Wewe ndio unayataka. Mimi namlizisha mwanangu lakini mwanangu bado.
Maskini. Umebuni mpaka style za kucheza.
Yaani hataki kunielewa. Yaani sio nimcheze ngoma gani sasa hivi anielewe kama mama hataki ili swala na mama anachukia.
Tunakufanyaje sasa Osam kwa tabia hizi ambazo haachi? Yeye kama yeye achana kwanza Mama Khadija.
Yaani huyu
Au apigwe kitu na yeye.
mimi kuna kuelekea kwanza. Yaani kwa sababu kila ninachomuelekeza ule mtoto hataki kunisikiza. Kila ninachompanga hataki kupangika. Yaani sijajua mama Khadija anampa nini mwanangu. Yaani mimi kunokoelekea nimpe adhabu Osam au hata nimtafutie mwanamke Osam ambaye lika lake labda nimpe nimuolee tu. Yaani sasa nitafanyaje? Ili mradi tu apate aepukane tu na huyu mama Khadija.
Yeye anataka watu wazima kwa sababu kwa kile anachokifanya pale sio mchezo.
Hamna lolote bwana, anakifanya nini mtoto mdogo yake nepi yule? Hamna chochote anachokifanya. Huyo mama Khadija ana maajabu yoyote, saa nyingine tu ndio hivyo, yani hata sielewi nisemeje. Anavyonishangaza yule mwanamke mwenzangu.
Ana mambo ya ajabu.
Yaani acha mama Khadija wewe, mama Khadija wewe mtu gani wewe? Usiosikia, Unisikilizi mwanamke mwenzio, nalalamika kila siku kuhusu mwanangu. Kwani unampa nini sana huyo Osam mpaka aelewi naye?
Umetuambia babake anatoaga matuzo yote, muda ule ukatuambia kabisa babako akiacha hela nitakuwa nakununulia kuku hivi. Kumbe babake anashiriki kutuza familia kama kawaida.
Hivyo hivyo, si unajua tena siku anapata, siku anakosa, kwa hiyo ndo kawaida.
Lakini anatuza kama kawaida.
Unaona? Anatunza.
Sasa kwa nini kwenye kuonya huku ndo aonyi?
Mimi ndo sielewi anaye hata yule mzee sio na matatizo gani. Si yeye na babake, si una babake naye alikuwa kama mwanae, si yani siwaelewi kabisa. Kwa sababu ukimshirikisha yeye hana hata habari. Oh, mwanangu ulijali la vipi? Wa baba mnapotea, yani mnakuwa mko wapi, amtusaidii sisi wa mama?
Eti.
Ongeni na watoto saa nyingine kwa sababu mtu wa mama ashamzoea, anachukulia mama ashamzoea. Unaona kila siku mama anaongea. Kwa hiyo ndio iko hivyo.
Okay, kwa hiyo tutegemee nini sasa? Tutamwona Osam na Mama Khadija wakiachana moja kwa moja, hilo tumbo lipae kabisa mpaka lipasuke au itakuwaje?
Yaani hapa ninachotaka nikifanye sasa hivi kwa mama Khadija. Yaani hapa na tunapanga plani ni muole mke Osam. Alafu na ule mama Khadija ule nikajaza ile pampu yangu. Alafu vile vitu vyangu nilipopaweka pale nipafiche.
We.
Nifiche kabisa yani Osam asije na kwanza sitompa ruhusa. Yani funguo yangu ya ndani kwangu itakuwa iko wapi? Natembea nayo ili mradi asipate nafasi ya kuingia ndani kwa sababu akija akikuta tunakashajua mimi nilichokuwa nakifanya nini. Mtoto alivyokuwa mpekupeku yule.
Uogopi kwamba wanaweza wakaiba lile mpira wakaenda kujazia kwao ukashangaa unajaa wewe?
Kitu kisiwezekana, labda abadilishe kwa sababu mimi yule nimemnuia yeye na mle kuna vitu vimewekwa kwa ajili ya kwake yeye. Kwa hiyo mimi hata kama akichukua aende akajaze kule mimi sizuliki bado.
Anajijaza mwenyewe.
Anajiumiza mwenyewe. Ndio iko hivyo sasa.
Hebu mpe kwanza ujumbe Mama Khadija huko aliko. Akueleweje wewe rafiki yake? Kila siku rafiki yake mara mnaongea nini lakini.
Yaani mama Khadija, nadhani unanisikia na unaniona. Kila ninachokuambia shoga yako mimi hutaki kunisikia. Unang'ang'ania bado uniite mama mkwe. Kwangu hautokuwa mkwe wangu hasirani. Kitu hicho kwanza sahau katika akili yako na fikira zako zitoe. Mwanangu hatakuwa na wewe. Na nitololifanya sasa hivi, maumivu yale yalokuwepo mara kwanza 100, sasa hivi atakuwa 200. Kuzidi hapo. Naongea naye mama Khadija. Nadhani unanisikia.
Okay, kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante. Hebu mwambie kwanza na Osam.
Osam mwanangu, unachotaka nini? Nakupigia, umekunywa mchuzi wa kuku leo, eh? Nakupa hela mwanangu. Unataka nikufungie ndani kama msukule au vipi? Sasa na wewe dawa yako inachemka Osam.